Kauli ya watoto hao imetolewa katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yaliyofanyika kimkoa kwenye kijiji cha Msanzi wilayani Kalambo.
Nilipozaliwa, nilivyokuwa mama akanisimulia kuwa nilikuwa natafutwa na majambazi ndo akanipeleka shuleni.
Acha vikundi tumeunga vikundi mbalimbali kule shuleni vya dawati la ulinzi na usalama wa mtoto shuleni. Huwa tunaenda kutembelea pamoja na kuwafunza pamoja na kugawa vipeperushi mbalimbali na kutoa elimu dhidi ya ukatili. Ina maana wanapoona ukatili wanatoa taarifa pale pale shule kwa walimu wa malezi au kwa wazazi au kwa walimu.
Kwa hiyo tuna programu maalum kabisa, tunawafundisha walimu kuwapatia stadi za kuweza kuwafanya wafundishe watoto wa aina zote. Watoto wenye ulemavu tunaona kwamba wanachanganyika na watoto wengine kupata ile elimu, na hii ni mahususi kuwafanya waweze kujifunza pamoja, kwani kuwatenganisha watoto kwa misingi ya kutoa elimu maalum kwa wao peke yao kuna watenga na wenzao, kwa hiyo kuondoa zile fursa za wao kuweza kujifunza pamoja na kuweza kuyafikia yale malengo yao.
Baada ya kauli hizo, mkuu wa wilaya ya Kalambo Lazaro Komba, ambaye ndiye mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Rukwa katika maadhimisho hayo, ametoa rai kwa jamii kuhakikisha inahusika kuwalinda watoto na kutoa taarifa ikiwa ikitokea aina yoyote ya ukatili kwa watoto ili kuimarisha ulinzi dhidi yao.
Hapa nitoe wito, nitoe rai kwa wazazi, lakini pia nitoe rai kwa serikali za vijiji ambazo ndiko watoto hawa wanapatikana. Wako baadhi ya wazazi na wanajamii wamekuwa wakishirikiana na wahalifu kwa watoto wetu. Serikali za vijiji zikiwa zinasimamiwa na wakurugenzi wa halmashauri, hakikisheni mzazi yule anashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, akamatwe, afikishwe kwenye vyombo vya sheria, vyombo vya sheria vichukue mkondo wake.
Vos FM.